Sababu mpaka sasa hivi tuna asilimia 65 kuchukua kombe la nini la shirikisho, hilo la kwanza.
La kwanza hilo, la kwanza.
Tuna asilimia 89.9 kuchukua kombe la ligi kuu.
Eh?
Tuna asilimia 89.9 kuchukua kombe la ligi kuu.
La pili.
Tuna asilimia 95.9 kuchukua ile kombe la FA. Simba Sports Club makombe matatu.
Makombe matatu hayo. Kwa hiyo msimu huu mtafunga msimu na makombe mangapi?
Yaani sikiliza. Kwanza hizi ni pongezi nipewe katika uongozi wa Simba Sports Club. Kuna kitu walikifanya dirisha dogo, watu wengi wameshindwa kuelewa. Dirisha dogo Simba amemsajili mchezaji huyo mmoja tu ambaye ana faida kubwa, hajataka mambo mengi.
Mmoja tu.
Huyo mmoja wametumia thamani kubwa kushindana na timu kutoka Ulaya kumleta Mpanzu.
Ubelgiji. Hebu
Yaani tumeshindana na timu kutoka Ulaya ili kumleta nani?
Elie Mpanzu.
Mpanzu. Ili aisaidie Simba Sports Club.
Volcano.
Mimi namuita Volcano Analyze and Fraction Force, Mpanzu.
Eli.
Leo hii Mpanzu eti umlete alafu Simba icheze KMC, umlete ashuke kwenye basi aina ya Tata. Yaani kwa mchezaji kama wa Mpanzu kiwango chake, kwa timu kama Simba nafasi ya 4 Afrika yenye thamani iliyoleta heshima ndani ya Tanzania, leo hii mpaka wachambuzi wote wanaona Simba ina thamani gani, alafu eti wachezaji wa Simba washushwe katika basi aina ya Tata. Ndio sababu kubwa Simba Sports Club tarehe 16 tuna jambo letu. Ndio sababu kubwa tarehe 16 Simba tuna jambo letu. Basi linashuka, wachezaji wenye thamani washuke kwenye basi lenye hadhi.
Bwana, mbona umetoa kwenye reli kuchukua makombe matatu msimu huu inawezekana haiwezekani?
Kwa nini siwezekane? Wewe sosi, kwa nini siwezekane Simba?
Yanga yupo.
Yanga hiyo mimi siwezi kuiongelea.
Sasa yupo, mnachukuaje makombe matatu?
Hebu angalia, hebu tuangalie vipimo.
Ligi kuu mnachukuaje?
Tulimsikiliza pale ndugu yetu.
CRDB mnachukuaje?
Sikiliza, tumemsikiliza ndugu yetu.
Ndio.
Hebu pima hivi viwango. Nafasi ya 4 Afrika. Huyo Yanga anamuongelea, tunamwangalia chini kule.
Mbali.
Na bado kwenye benchi lao ana kocha wa kike. Alafu ashindane na sisi.
Kwa hiyo unanihakikishia makombe matatu yapo.
Nisikilize, hakuna timu ya kuizuia Simba Afrika kuizuia Simba sichukue makombe yanayoshiriki.
Msimu huu.
Hakuna timu yoyote, kombe yoyote anayoshiriki Simba, hakuna timu itomzuia Simba sichukue ubingwa katika hilo kombe.
Msimu huu. Bwana Mandala, makameramani wanazima kamera wanaondoka.
Narudia, wewe hii clip itunze.
Bwana,
Makombe yanayoshiriki Simba yote, yote, hakuna timu inayoweza kumzuia Simba.
Maana yake msimu huu mtakuwa mtafunga na makombe matatu
Nusu finali Simba tuna timu ngapi tunacheza nazo? Ya shirikisho.
ya shirikisho barani Afrika.
Tuna timu 4, tatu Simba 4.
4.
Katika hizo timu 4 zote hakuna timu bora iliyokuwepo katika nafasi ya 4 zaidi ya Simba.
Yaani awe juu ya Simba.
Hakuna. Simba si ndio tupo juu, sisi ndio giant katika hizo timu 4.
Yaani wakipanga ile list timu 4.
Ikipangwa katika rift ya vilabu bora, katika zile timu 4 tunazoshindana nazo hakuna hata moja. Sisi ndio majiant. Nani atuzuie?
Anawazuiaje sasa? Nani anawazuia?
Nani atuzuie?
Huko mmemaliza.
Wachezaji wote Afrika hakuna mchezaji asiyotaka kuja kucheza Simba Sports Club.
Bwana.
Ikitokea tunamtaka mchezaji Yanga, alafu Yanga akizuia tusimchukue mchezaji, mchezaji anasusa hali. Tumtake si Aziz Ki pale Yanga. Sisi Simba unaiona ile. Tutepeleke ofa tunamtaka Aziz Ki. Alafu Yanga atugomee kutuuzia sisi. Aziz Ki anagoma.
Ananuna kabisa.
Ananuna.
Anasusa.
Wewe unamzuiaje kuja kucheza timu nafasi ya 4 Afrika? Wewe unamzuiaje? Mchezaji anataka atengeneze profile yake. Kacheza timu yenye wazifa mkubwa kutoka Afrika.
Nani hataki kizuri?
Nani hataki kizuri? Hebu wewe vaa viatu vya Aziz Ki.
Waulize Mandala. Waulize. Bwana wewe.
Viatu vya Pacome vaa wewe.
Viatu vizito hivyo.
Vaa kiatu cha Pacome, Simba anakutaka. Unaanzaje kukataa?
Vizito hivyo.
Kama mchezaji dakika 90 analipa milioni 30, wewe unakataaje kuja?
Yaani wewe dakika 90 tu tumalizie mechi.
90 ambayo hiyo milioni 30 ndio kawaida kumpa Kagoma miaka mitatu. Sisi mchezaji kapewa dakika 30.
Simba sponga wewe.
Kila mchezaji wa Simba sasa hivi ana furaha.
Ana enjoy.
Ndio timu pekee wachezaji wake wanafuatiliwa kuliko timu yoyote kutoka Tanzania. So si ngoja niwaeleweshe kitu nyinyi.
Maliza, maliza.
Kuna vitu nyinyi mnavificha. Timu za wanaume nitafutie timu zote duniani, niambie timu gani kwenye benchi la wanaume kuna kocha wa kike.
Biashara United ishawahi kuwa na
Nitajie. Kwa sasa hivi nitajie duniani giant zote za duniani timu kubwa.
Biashara si waligundua wamekosea?
Timu kubwa. Mimi siongelei biashara sio nini. Timu kubwa gani nitajie duniani kwenye?
Yanga Afrika na wanakufunga.
Jibu swali, timu kubwa.
Yanga Afrika na wanakufunga.
Kama na timu kubwa na benchi la ufundi kuna kocha wa kike, sio timu kubwa hiyo.
Kwa
Hauwezi kwenye benchi umweke kocha wa kike, anaenda kufundisha nini? Kwa hiyo kocha wa kike akamfundishe Pacome, anaenda kumfundisha nini kucheza? Kuna muda tuheshimu mpira wa miguu. Be respect football.
Respect football.
Fraction.
Yaani hiyo mpira utakuwa uheshimike.
Mathematical calculation.
No. Sasa hivi Simba, sikiliza. Bwana Sostenes.
Ndio.
Simba sasa hivi tunacheza mpira mipango miji.
Eh?
Simba tunacheza mpira mipango miji. Tunatafuta barabara za mitaa pamoja na open space on area.
Mnyama Simba huyo.
Hiyo Simba Sports Club.
Hadi baba.
Sasa hivi Simba tunacheza mpira kwenye kitabu. Unaona kabisa pasi inapigwa inafika kule kule direct.
Ruler pass.
Inapigwa electrical pass. Simba Sports Club.
Movement pass.
Sisi hapa Simba tushavuka huko, hatupo huko. Sisi kwa tunashiriki kombe la Muungano, tunaenda kushiriki kama mazoezi. Simba Sports Club quality tuliokuwa nayo, hata tukicheza mashindano mengine tunaona kama mazoezi. Tumeleta heshima kwenye nchi. Sisi lengo letu kuleta heshima kwenye nchi, kuwakomboa nyinyi waandishi.
Bwana. Watu walipigania uhuru.
Sikiliza, tunataka tuwakomboe nyinyi waandishi wa michezo ili muheshimike.
Watu walipigania uhuru.
So si wewe ukienda kushindana na BBC uonekane umetoka Tanzania kwenye Simba Sports Club uheshimike. Sisi tunaleta heshima kwenye michezo, mapinduzi, revolution of football from Central Africa and East Africa.
Mnyama Simba huyo.
Hiyo ni Simba Sports Club.
Bwana, sisi tunashukuru.
Nashukuru wangu Sostenes.